Mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri. Karibuni kwenye kipindi cha Ask Mwalimu Rosemary. Ask Mwalimu Rosemary ni kipindi ambacho tutakuwa tunaongelea mambo kadha ya wa kadha yanayohusu mahusiano na ndoa, kama vile mnavyokuwa mnaniandikia Instagram. Kwa wewe ambaye unaona hii sura kwa mara ya kwanza, karibu. Naitwa Mwalimu Rosemary Mallya na hii ni YouTube channel yangu ambapo tunaongea vitu vingi kuhusu mahusiano na ndoa na mambo mengine mengi kupitia videos ambazo utaendelea kuona hapo YouTube. Now, kwa wewe ambaye labda hujui kurasa yangu ya Instagram, kurasa yangu ni hii hapo kama inavyosoma kwenye screen yako. Na wewe kama una swali lolote ile kuhusu mahusiano ama ndoa, unaweza ukauliza hapo, tutaliongelea. Na kama una comment, unaweza uka comment hapo tuweze kuendelea kujifunza wote kwa pamoja. Kumbuka, mahusiano hayana mjanja, mahusiano hayana mjuaji, mahusiano hayana mwenyewe. Wote tupo kujifunza. Wewe upo kujifunza, mimi nipo kujifunza. Kwa hiyo lolote ile ambao unaweza uka comment zaidi, unaweza uka comment hapo chini na mimi nitakuja kusoma comment na kujifunza zaidi. Now, tuingie darasani. Darasa la leo linahusiana na mambo ya chumbani. Swali la leo linasema hivi: Mwalimu, mimi ni kijana, nina wanawake wawili, bado hajaoa kulingana na story aliyonipa. Mwanamke ninayempenda simfurahii nikiwa naye chumbani. Mwanamke ambaye sina future naye namfurahia nikiwa chumbani. Nifanyaje? Okay. Najua kuna wengi huwa wanasema ndoa ni pana na mambo ya chumbani ni sehemu ndogo sana katika ndoa. Kwamba ndoa ina mambo mengi na mambo ya chumbani ni sehemu ndogo sana katika ndoa, kama watu wanavyosema wengi, na nadhani labda na wewe utakuwa umeshasikia kitu kama hiko. Lakini mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona ni kwamba japokuwa mambo ya ndoa ni mengi, lakini chumbani ni kitovu cha kushikilia mambo mengine yote ya ndoa. Japokuwa mambo ya ndoa ni mengi, lakini chumbani ni kitovu kinachoshikilia mambo mengine yote ya ndoa, ukiacha na Mungu. Tayari mimi na wewe tunajua mahusiano yote, ndoa yote, kwanza ni Mungu, halafu mengine yanafuata. Huwezi kuwa na ndoa halafu chumba cha ndoa kikawa hakina amani, ukaniambia utaendelea kupata amani kwenye ndoa hiyo. Haiwezekani. Huwezi ukawa una ndoa halafu wewe humtoshelezi mke wako, ama mke wako anashindwa kukutosheleza wewe, ukategemea kwamba utakuwa na ndoa yenye furaha. Hapana. Huwezi ukawa una ndoa ama una mke wako halafu hukutani naye kimwili mara kwa mara ukasema hilo penzi litadumu. Ni uongo. Ama mke wako hakutani na wewe mara kwa mara akasema kwamba ndoa itadumu, ni uongo. Wote tunajua kila mmoja anamhitaji mwenzake katika joto la mwili kuweza kuwa na maisha bora yenye furaha katika ndoa. Ukiacha na kupata watoto. Kupata watoto ni baraka katika ndoa. Lakini unapoingia kwenye ndoa, hata vitabu vya dini vinasema kwamba nyinyi mnakuwa mwili mmoja. Ina maana wewe una mamlaka na mwili wa mke wako na mke wako ana mamlaka na mwili wako.
Unapokuwa kwenye chumba chako cha ndoa, huwezi ukasema ya kwamba huyu mwanamke hanitoshelezi. You have to find ways mpaka uweze kutosheka na yale anayokupa mke wako ama anayokupa mume wako. Tunatambua ujuzi umetofautiana, kila mtu ana ujuzi wake. Tunatambua kila mtu ana mapenzi yake tofauti inapokuja kwenye kukutana kimwili. Kwa ni vyema kila mmoja akajua ni nini mwenzake anapenda na kufurahia, ila tu iwe yale ya kumpendeza Mungu, halafu kila mmoja akaweza kumtosheleza mwenzake. Now, kitu kimoja wanaume labda hawaelewi, tuongelee kwa undani. Kuna aina ya wanawake tofauti tofauti inapokuja kwenye masuala ya chumbani. Wewe usiyekuwa na future naye ndiye anayekufurahisha chumbani, lakini uliye na future naye hakufurahishi chumbani. Je, huyo unayemfurahia wewe chumbani, yeye anakuja kama nani kwenye hiko chumba chako unacholala naye? Nafasi yake ni ipi kwenye hiko chumba? Nafasi yake ni ipi kwenye maisha yako? Nafasi yake ni ipi kwenye hayo mahusiano ama whatever thing you are doing? Maanake mnaweza mkawa labda mna mahusiano au hamna mahusiano, ama ni friends with benefits, ama we just bang. Nikisema we just bang mnaelewa, ama nyote tu siku hizi mnaweza msielewe. Now let me explain we just bang. We just bang ni aina ya urafiki ambako mimi na wewe hatuna mahusiano, hatuna mapenzi, hutakiwi kunionea wivu, sitaki kukuonea wivu, ila tu nikiwa na shida zangu za mwili ninakupigia, tunakutana, unanipa mahitaji yangu, kila mtu tunaachana. Mimi narudi kwangu, wewe unarudi kwako. Ama yeye akisikia ana hamu ya mahitaji ya mwili atanipigia, tunakutana, we bang, kila mtu anarudi nyumbani kwake. No feelings attached, no nothing. We are just having fun na miili yetu. Hiyo ni aina nyingine ya watu kukutana chumbani. Now, ni lazima ujue huyu mwanamke unayemfurahia anakuchukuliaje wewe, na wewe ni nani kwake, na wewe ni nani kwa huyo mwanamke. Tuongelee kuhusu aina za wanawake chumbani, alafu wewe uta analyze, utaangalia ni wapi hawa wanawake wawili wamesimama. Nitafundisha aina za wanawake 6 inapokuja kwenye masuala ya chumbani. Halafu wewe utaangalia, utajua huyo mwanamke wako yupo kwenye kundi gani. Now, mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye ni mke wako. Ni mwanamke ambaye umemuona na ukasema huyu mwanamke ni mke wangu. Nina future naye kesho, nina future naye kesho kutwa, nitazaa naye watoto, nitamuoa. Yaani huyu mwanamke ni mke wangu. Yaani moyo wako na mwili wako umekubaliana ya kwamba nimeshazunguka sana, nimeshaona kila wanawake, lakini moyo wangu bado unaniambia huyu mwanamke ndio mke wangu. Huyu mwanamke unapokuwa naye ama unapoingia naye kwenye ndoa, mke wako analala na wewe kwa upendo, kwa kukuthamini, kwa kukuheshimu na kuheshimu agano la ndoa ambalo mmefunga. Kwa mke wako anajitoa kwako wewe completely 100%. Anajitoa jinsi awezavyo, kama ni amefundishwa labda kabla hajaolewa, ama amefundishwa kipindi wewe unakutana naye. Mke wako anakupa yale yeye anayoyajua kutoka moyoni mwake. Now, mwanamke wako anaweza akawa sio mjanja, au mwanamke wako sio mwanamke yule ambaye anasikia story kwamba chumbani kuna hiki kufanya, kuna vile, kuna hivi, kuna vile, ama mwanamke wako hana tu ujuzi, ama mwanamke wako ni yule mwanamke tu wa kujifungia, yani hajui huko barabarani mambo yanaendaje. Mwanamke kama huyu anaweza akawa sio mtundu kitandani kwa sababu hajui, lakini itakapofika wakati wa yeye kujua, Ana uwezo wa kuwa mtundu na akakufurahisha jinsi wewe unavyotaka kufurahi. Atawezaje kuwa mtundu? Ni lazima wewe sasa umueleweshe kwamba mimi mwenzako ninapokuwa chumbani ninapenda 1, 2, 3. Mimi mwenzako tunapokuwa chumbani napenda 1, 2, 3. Au napenda ukinifanyia 1, 2, 3. Ama yeye anaweza akakwambia mimi napenda mume wangu ukinifanyia 1, 2, 3. Halafu mkae chini muangalie yale ambayo yanamfanya mwenzako chumbani asikie raha, asikie kutoshelezeka. Is that a word? Sijui kama hilo ni neno. Asikie kutosheka. Je, hayo mambo yanampendeza Mungu? Na je, hayo mambo unaweza kuyafanya? Kama unaweza kuyafanya, basi ni vyema ukayafanya ili mwenzako naye aridhike. Kama huwezi kuyafanya, ongeeni kwamba mimi hili siwezi kufanya. Tutafute namna nyingine, tufundishane namna nyingine ambayo tutaweza kufanya tukaridhika wote wawili na kutosheka. Now, hapo ndo kasheshe inapokujaga. Maanake mtu mwingine anaweza akasema, oh, mume wangu nikimwambia hivi ananiona labda mimi ni malaya, au nikimwambia vile anahisi mimi nishalala na watu wengi, ama nikimwambia hivi anaona kama vile mimi mjuaji sana. Hizo ni changamoto tu, lakini wewe jaribu kuongea naye kwa hekima, kwa namna atakayokuelewa. Na asipokuelewa ufanyaje? Hilo ni somo la wakati mwingine. Ngoja niandike pembeni hapa. Okay, tutaliongelea siku nyingine kwa sababu sitaki video iwe ndefu sana. Kwa hiyo nimesema mwanamke wa kwanza ni mke wako. Mwanamke wa pili analala na wewe chumbani kwa sababu ya kukupenda. Huyu mwanamke sasa sio mke wako, ni mahusiano tu ya kawaida, lakini analala na wewe kwa sababu anakupenda. Yaani humpi kitu, labda huna hata uwezo kama uwezo aliokuwa naye yeye, huna nguvu kama nguvu alizokuwa nazo yeye labda kwenye jamii, ama huna elimu kama elimu aliyokuwa nayo yeye, ama labda huna pesa kama alizokuwa nazo, something like that, you understand. Huyu mwanamke amekupenda wewe 90%. Nikisema 100 nitakudanganya. 90%. Amekupenda hivyo hivyo ulivyo na jinsi ulivyo. Kwa huyu mwanamke, na yeye ni aina ya mwanamke ambaye atavua nguo zake ama utamvua nguo na mtalala chumbani. Kwa huyu mwanamke atakupa penzi wewe la kutoka moyoni kwa sababu amekupenda na atakufurahia na wewe unaweza kumfurahia. Now, mwanamke kama huyu aliyekupenda, mara nyingi wanawake wa aina hii ni rahisi sana chumbani kuwaelekeza nini unataka nao wakafanya, kwa sababu huyu mwanamke anakuwa amekupenda. Lakini I hope anafanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Yasiyompendeza Mungu msifanye. Na nyinyi ni watu wazima, nadhani ninavyosema hivi yasiyompendeza Mungu msifanye, mnanielewa. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya lolote kukufurahisha kwa sababu amekupenda kutoka moyoni. Kumbuka na huyu mwanamke sio mkeo. Tunazungumza mwanamke ambaye mmependana na she's just a girl, just a girlfriend, sio mke. Mwanamke wa tatu. Mwanamke wa tatu ni yule mwanamke ambaye unalala naye kwa sababu anapata kitu kutoka kwako. Hawa wanawake wanajua kujituma sana. Labda wewe anapata hela, au wewe ni sponsor wake, ama unamlipia nyumba, ama umemwahidi labda safari, au umemwahidi utamnunulia gari, ama you give her money, hizi hela za matumizi za hapa na pale. Mwanamke ambaye analala na wewe, ambaye yupo na wewe kwa sababu anapata kitu kwako, ni mwanamke ambaye atajituma sana kwako kuliko kawaida. Na anapojituma kwako, hajitumi kwako kwa sababu anakupenda wewe, au anajituma kwenye mwili wako kwa sababu ufurahie kutoka moyoni, anaitumikia kile kipato unachompa.
Yaani yeye anavyofanya vile ili wewe ufurahi, yeye hafurahii moyoni mwake hata labda. Yeye anavyofanya vile pale, kama ni anakata kiuno, anakata kiuno pale akiziwaza zile fedha zako, sio wewe. Anafanya vile azidi kukuchanganya ili uzidi kutoa hela nyingi, lakini she's not there for you. Hayupo hapo kwa ajili yako, yupo hapo kwa ajili ya kile kitu unachompa. Kwa hiyo atajitumikisha sana, ataenda extra mile, atafanya vya zaidi na zaidi na zaidi. Kama kubinuka, atabinuka samasoti zote, atafanya kila aina ya staili kwa sababu anatumikisha mwili wake kwa kile ambacho anakipata kwako. Kwamba najua nikimaliza hapa naondoka na 200,000. Najua nikimaliza hapa naondoka na 500,000. Najua huyu mwanaume kaniahidi kunilipia kodi, nikimaliza hapa atanipa hela ya kodi. Do you understand? Kwa huyu mwanamke ukikutana naye atakupa raha zote ambazo wewe unatamani kuzipata na zaidi. Now, mwanamke wa nne ni sababu tu anafanya. Kuna mwanamke ndo kama ile nimekwambia, we are just banging. Ndo huyo mwanamke wa nne. We are just there banging. Yaani ni anafanya tu kwa sababu ya hamu zake. Na mwanamke anayefanya kwa sababu ya hamu zake lazima akufurahishe wewe, kwa sababu yeye yuko hapo kufurahisha mwili wake na sio wewe. Kumbuka huyu ni mwanamke ama mwanaume anayekupigia simu wewe anapokuwa ana shida zake za mwili tu. Kwa hiyo anapokutana na wewe atafanya manjonjo yote kuhakikisha mwili wake unaridhika. Na kitu kimoja labda wanaume hamwelewi, sisi wanawake miili yetu tunaijua. Yaani kuna mkao mwanamke anaweza akakaa akajitosheleza hata bila wewe kujua kwamba yeye ameshajitosheleza. Unless amue kupiga hizo kelele, kufanya hiyo miguno, kufanya nini nini, kukuambia maneno kwamba anafika. Lakini mwanamke ana staili zake ambazo anaweza akakaa na akafika na wewe usijue kama yeye kafika. Labda uone tu ile ndani unapokuwa unaingia na kutoka uone tofauti yake. Kwa mwanamke kama huyu ambaye anafanya tu kwa hamu zake, atakupa raha wewe sana, kwa sababu anajipa mwili wake yeye raha kwanza. Kwa hiyo anavyojipa raha, anavyosikia raha, ndo na wewe unazopata hizo raha. Kwa hiyo mwanamke kama huyu, you are guaranteed most of the time lazima utafurahia tendo naye chumbani. Tupo bado kwenye pointi yako. Kwa nini mmoja unamfurahia mwingine humfurahii? Nimekwambia assignment kubwa ni ujue huyo unayemfurahia yupo hapo kwa sababu gani. Sababu wewe umeshajua tayari sio mwanamke ambaye unataka kumuoa ama unataka kuwa naye for the future. Kwa wewe umeshajua, wewe jua kwa nini yeye yuko hapo mpaka akatoa hivyo mwili wake ukafurahia zaidi kuliko yule mwingine ambaye unamtaka kama mke wako. Now, number 5. Kumbuka tumesema point ni 6 na tuko point ya 5. Point ya 5, mwanamke anaweza akalala na wewe na ukafurahia, yeye akawa tu anatoa stress zake. Ndiyo, ndiyo, hamkujua. Kuna mwanamke analala na wewe vizuri kwa sababu ana stress zake. Yaani akiwa amechoka, akiwa ana stress, akiwa anatafuta majibu ya vitu vyake vigumu, anatoa mwili wake. Yaani ile unavyokuwa unalala naye, mbinua binua, weka mguu hivi, fanya hivi, fanya vile, fanya vile, yeye pale ndo anakuwa ana recharge mwili wake kuweza kuanza upya tena na siku nyingine. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, huyu mwanamke nikilala naye nafurahi, kumbe wewe mwenzako hujui anafanya vile, anajinyoosha, anafanya hivi, anataka umweke huku, umbinue vile, umkunje hivi, umfanye vile, kumbe anatoa stress zake alizokuwa nazo na kutafuta nguvu mpya ya kuanza upya. Huyo naye ni aina ya mwanamke mwingine. Mwanamke wa namba 6. Mwanamke wa namba 6 na ya mwisho ni mwanamke ambaye analala na wewe akiwa under influence. Mwanamke namba 6 ni mwanamke ambaye Analala na wewe akiwa under influence. Ni mwanamke ambaye analala na wewe akiwa labda amelewa, amevuta vitu vyake anavyovuta, anajisikia aina fulani, yani mwili wake haupo natural, unakuwa una substance, una vitu ambavyo vinamfanya yeye kusikia hamu ya kulala na wewe. Hivyo unajua kuna wanawake ambao wakinywa tu pombe, pombe inaenda kwenye mwili. Akinywa tu pombe anajisikia hamu ya kwenda kulala na mwanaume, ama akivuta sijui vitu gani anasikia hamu ya kwenda kulala na mwanaume. Na kwa sababu yuko under hiyo kitu, kama ni ulevi au whatever, anakuwa na nguvu ya ajabu. She is not herself, anakuwa sio yeye, anakuwa anaongozwa na ule ulevi, anakuwa sio yeye, anakuwa anaongozwa na ule ulevi. Kwa yale yote anayofanya pale, unamuona anajituma, anafurahia, anafanya hivi, hachoki, anaweza akaenda hata raundi 5, 6, 7. Wakati mwingine anakuwa amelewa au anakuwa amevuta kitu fulani. Kwa hiyo anakuwa na nguvu ya ziada ya ajabu kuweza kukufikisha wewe na kukupa wewe raha zote. Sasa hao ni wanawake wa aina 6 tofauti. Nimekupa mfano hapa kwenye hilo swali lako. Now, figure it out for yourself. Kaa chini, weka mambo yako, point zako, analyze vizuri, jiulize, jitafakari, jijibu, upate jibu. Kwa nini kwa huyo mwanamke unafurahia sana na kwa huyu your wife to be haufurahii kihivyo? Na ni vitu gani labda unaweza ukamshirikisha huyu mke wako mtarajiwa aweze kufanya ambavyo utaridhika wewe na yeye ataweza kuridhika. Mnaweza mkaongea na anaweza akakuelewa, mkaelewana. Chumba cha ndoa ni muhimu sana, ni kiungo muhimu sana katika ndoa yako. Mke wako ukishindwa kumtimizia haja za mwili wake utapata shida. Na mwanamke ukishindwa kumtimizia mume wako haja za mwili wake utapata shida. Unatakiwa kuwa yule mwanamke ambaye hushindwi kumtimizia mume wako haja zake za mwili, haushindwi. Yaani unatakiwa kuwa yule mwanamke ama mwanaume ambaye muda wote mnapokutana kitandani kwa ajili ya kupeana raha za mwili, kila mmoja anaweza kumtosheleza mwenzake. Hakikisha mwenzako anatoka ameshiba. Iwe ni mke wako ametoka yuko fine, iwe ni wewe mwanaume umetoka huko vizuri. Hiyo ndo maana halisi ya iko chumba cha ndoa. Na sio mwenzako atoke bado ana hamu zake, ama hujai kumfikisha, ama umfikishi vizuri, halafu wewe unatoka umemaliza safi. Hapana, lazima changamoto zitaingia tu kwenye hiyo ndoa. Lazima utaanza kutoka huko nje, au mwanamke naye ataangalia huko nje, hatuna ni wapi napoweza kufanyiwa 1 2 3 4 5, kwa sababu huyu mwenzangu hawezi kunifanyia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuangalia kwa umakini ili uweze kulitatua mapema sana kabla hujaingia naye kwenye ndoa. Natumaini nitakuwa nimejibu swali lako. Mpaka wakati mwingine tena. Wewe kama una swali lingine, karibu sana. Kurasa yangu ni hiyo, unaweza ukaniandikia swali lako, nami nitakuja hapa YouTube nitalifundisha na kulielezea kwa undani zaidi. Naitwa Mwalimu Rosemary Mallya. Karibuni tena katika channel hii. Tafadhali msiache kusubscribe, msiache kulike, ili kila tunapokuwa tunaweka vipindi vipya uweze kuwa notified. Na nilisema 2026 tutaweka vipindi vingine vingi na vingi na vingi. Ukiacha vlogs hizo za maisha, tutaanza na masomo kama hivi, Na mambo mengine mengi yanakuja. Tafadhali kuwa mmoja wetu. Hakikisha una subscribe na kurudi tena tutakapoweka video nyingine. Mpaka wakati mwingine tena, endeleeni kubarikiwa.